Leo hapa kwa ajili ya kuwataarifu kwamba tarehe 1 na 2 Juni tutakuwa na mkutano mkuu ambao sisi tunaita Investment Summit, mkutano mkuu wa wawekezaji kwa mwaka 2026 ambao utafanyika kule Arusha Gran Melia. Na katika mkutano huu tutaleta wadau mbalimbali kutoka serikalini, kutoka sekta za binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao watakuja kuzungumzia, sio kuzungumza tu, lakini pia kufanya makubaliano mbalimbali ambayo tunatumaini kuhusiana na projekti mbalimbali za serikali ambazo zinahusiana na maeneo makubwa kama manne. Kuna maeneo ya miundombinu, lakini kuna maeneo ya uchumi wa bluu, lakini pia kuna maeneo ya utalii. Na tunataka projekti mbalimbali za serikali ziweze kupata financing kutoka kwa hawa wadau mbalimbali wanaokuja kutoka nchi mbalimbali, lakini pia kuiposition Tanzania kama nchi mojawapo ambayo tuseme iko salama kwa ajili ya investments, na ndio maana tumeweza kuvutia wawekezaji wengi kutoka hizi sehemu mbalimbali. Tanzania sasa, Tanzania kupitia Dira 2050 inategemea sana private sector na inategemea sana investment. Tunasema tunaenda kwenye trillion dollar economy na asilimia 70 inategemea kwamba ni private invest au wawekezaji binafsi ndio waweze kuchangia sana kwenye huu uchumi.
Investment opportunities tutakaokuwa tuna present kwa investors kwa hii kikao la Investment Summit itatoka both mainland ya Tanzania na pia Zanzibar, na hizi investment opportunities zitakuwa za sekta mbalimbali, kwa sababu umuhimu sana ni kuhakikisha tunaunga serikali na tunaunga efforts za serikali za kufikisha zile objective ambayo serikali imetupatia ya Vision 2050. Ni muhimu sana tusingojee pesa zile tulikuwa tunapata mbeleni kutoka kwa wadau wa maendeleo. Tunajua zile zilikuwa tunaitwa aid ama grant funding, ile tunajua imeanza kupungua, tena inapungua kwa haraka sana. Kwa hivyo lazima tutafute njia mpya, njia mpya za kuhakikisha tunaendelea mbele kama Watanzania.
And not only the global environment is changing, but Tanzania is transforming itself in front of us. As our members of media probably know, Tanzania is already generating so much resources from inside of Tanzania. And that resources is building your infrastructure. And foreign direct investment and foreign business are coming to Tanzania because you are developing so well.